Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hai mpaka sasa, lakini pia kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka kwa kukubali udhamini huu mzuri kabisa ambao utainua vipaji vya vijana wa Kitanzania kwa lengo la kukuza uchumi na kuwapatia ajira. Lakini pia kwa kipekee kabisa ni shukuru uongozi mzima wa Silent Ocean kwa kutuamini na kutupa udhamini huo. Sisi Tanzania Prisons timu kubwa, inapatikana kila eneo, kila kijiji wapo utakuta. Hakuna sehemu ambapo sisi tunakuwa wenyeji, wageni. Sehemu zote sisi ni wenyeji. Kwa fursa hiyo ya wenyeji wetu kila sehemu Tanzania tutawatangaza ipasavyo. Lakini pia kiushindani nafikiri wenyewe pia mnaelewa. Kuna kipindi unaweza ukasuasua, kuna kipindi unakuja juu, lakini kwa sisi tunaamini mwaka huu tumejipanga na tutafanya vizuri. Na ningependa hata nyinyi pia mwe mashabiki wa Tanzania Prisons. Msing'ang'anie tu timu hizi mbili. Timu ya Prisons ni kongwe kuliko hata Yanga na Simba. Toka mwaka 1932 ipo. Nyinyi mmekuja mwaka 1935, 36 huko 33. Kwa tupo. Ipendeni timu yenu ya Tanzania Prisons, lakini pia nikushukuru meneja masoko. Tutakuwakilisha ipasavyo. Na ikiwezekana kila mechi karibu angalie. Tuna msemo wetu tunasema Tanzania Prisons, confidence, confidence, Tanzania Prisons. Huo mtakuwa mnasikia mara kwa mara. Silent Ocean,
Simba wa Bahari.
Simba Bahari. Kwa hiyo nao pia mtaisikia mara kwa mara. Otherwise nawashukuru sana. Kuna masuala ya chakula, maji, malazi ambayo ni above 50M na itapelekea kuongezeka kwa kadri ya matumizi yanavyopatikana kwa ushirikiano wa wao na sisi pia. Lakini pia kuna ile kilichopelekea kushuka daraja ni kipi? Kama nilivyosema, kuna kipindi kuna kupwa na kujaa, huwezi ukawa consistent miaka yote. Hata hizi timu kubwa za Ulaya kuna kipindi huwa zinayumba kidogo. Lakini ukiangalia mechi yetu ya mwisho ile, nafikiri karibu Tanzania nzima ilikuwa inaangalia ule mpira uliopigwa ule, kama wewe mwenyewe ulishuhudia, huwezi ukasema timu inaweza kushuka. Lakini pia tumefanya mabadiliko mbalimbali na marekebisho mbalimbali kuanzia miundombinu mpaka kiutawala. Kwa hiyo tunaelekea sisi tutafanya vizuri. Hawa kutuamini ni kutokana na historia yetu, lakini pia na pia tulioonyesha katika kile kipindi cha nini kile cha playoff, si ndio? Ule mpira ulikuwa unapigwa yani da kwenye ligi kuu kulikuwa
Haijawahi tokea yani.
hakuna mpira kama ule. Kwa hiyo lazima watu wameona na ndicho kilichopelekea wao kutudhamini. Nafikiri kwa upande wangu ni hayo.